أحبك يا رب رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء, kwa mara nyingine tunakutana katika Ramadhani ya pili kwenye kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala.
أحبك ربي، أحبك ربي،
Naam, ni uzuri ulioje wallahi, tuwe tutalitangaza tangazo hili kwa kupitia nyoyo zetu kabla ya ndimi zetu. Tumwombee Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakupenda ewe Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kupitia mapenzi haya tunakuomba ewe Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala utufikishe sisi katika daraja ya wachaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna ulivyotuagizia kuwa lengo linalotafutwa katika ibada ya funga ni hili la kuogopa wewe. Allah asema katika Al-Qur'an Al-Karim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotufahamisha ya kuwa ametufaradhishia sisi ibada ya funga kama namna alivyowafaradhishia wale waliotangulia kabla yetu sisi, akatubainishia lengo ambalo kwamba linalotafuta katika funga hii, akisema ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo asli yake na uhakika wake ni kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ndiyo vazi lililo bora kwa yule ambaye kwamba mwenye kujipamba na ibada hii ya uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
أحبك ربي، أحبك ربي،
Allah asema walibasu taqwa dhalika khair, bali hili la uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo ndio lengo halisi linalotafuta kupitia ibada hii ya funga ni zawadi iliyo bora kabisa kwa huyu bin Adam anaweza kujichukulia ili hali akiwa anaelekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, jibebeeni zawadi katika safari hii ambayo kwamba mnaelekea kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kaeni mkifahamu ya kuwa hamutopata zawadi iliyo bora kabisa katika safari hii zaidi ya kitendo hichi cha kumcha Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Turudini tena kwa mara ya pili, tumwambieni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, uhibbuka rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, na ninakuomba kwa kupitia upendo huu unifikishe mimi katika daraja ya wachaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, ni mengi ambayo kwamba yaliyoagiziwa katika hili la uchaji Mungu, tutosheke na hili moja.
وأعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لرب الورى بانقيادي سيمحو.